Kwanza hii ni ziara yetu ambayo tulianza tarehe 29 pale uwanja wa KIA, na swala letu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaangalia kwenye mipaka yetu, kwa maana ya mipaka ya nchi na nchi, lakini kuangalia kwenye viwanja vyetu vya ndege, kuangalia jinsi ambavyo kwenye eneo la afya, hasa kwa kipindi hiki ambapo tunahakikisha kwamba nchi yetu ni salama kwenye hili janga la COVID, kwa sababu sisi ni mojawapo katika nchi chache sana ambazo zimethibiti hili tatizo, lakini tunataka kuhakikisha hii hali yetu ya kudhibiti tatizo la COVID tunaendelea kubakia salama. Lakini wakati huo huo tunapoendelea kubakia salama, kama mlivyomsikia rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyosema kwamba tuko salama, tumethibiti tatizo na tunahitaji wote tuhakikishe tunachukua zile hatua ambazo zitahakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama. Lakini wakati huo tukichukua hizo hatua tuhakikishe kwamba tuna wenzetu wanaosafiri kuja Tanzania, lakini kuna wenzetu wanaosafiri kwenda nje ya Tanzania. Wakati tunajihakikishia huo usalama, tuhakikishe kwamba wenzetu wanaosafiri kwenda nje, lakini wenzetu wanaoingia Tanzania wanaingia bila kukutana na vipingamizi vinatokana na eneo hilo la afya. Ndicho ambacho nimekuwa tukizunguka kuiangalia kwenye viwanja vyetu vya ndege, lakini kuangalia kwenye mipaka yetu. Tulikwenda KIA, tumejifunza mengi. Nilichokuja kugundua mwisho wa siku, haya mambo ili kuweza kuoperate vizuri, mambo mengi yanayosababisha itokee kwa nyakati nyingine, kwa sababu si wakati wote, lakini nyakati nyingine zitokee foleni. Wakati mwingine kuna mambo ambayo ni ya afya, lakini kuna wakati mwingine kuna mambo mengi ni ambayo hayahusu Wizara ya Afya. Kwa mfano, ukienda pale KIA, tulienda tukakuta tayari wamekuwa deployed wafanyakazi wa afya 24 pale uwanjani, lakini wakati huo kuna vyumba vitano tu vya kuona wale watu ambao wanatakiwa kuwaona watu kwa maana ya kuchukua vipimo. Maanake ni nini? Kuna uhitaji wa uwanja wa ndege kushirikiana na wenzetu wa idara hii ya afya ili kuweza kuongeza idadi ya vyumba. Lakini tumegundua hata leo ukiingia hapa utaona wanachelewa sana wasafiri pale wanapokwenda kulipia. Sisi tumesema sasa, na nilisema nikiwa KIA kwamba iwe imeisha leo. Tulishasema kwamba sasa inatakiwa agizo ni kwamba kuanzia sasa ibadilike, kwamba msafiri anapokuwa huko aliko akilipa na alipia, akilipa vitu vingine online alipe moja kwa moja akiwa huko, atengenezewe mfumo ambao kuna uwezekano wa kulipa online huko huko aliko kulipa malipo. Akifika hapa ni kuchukua tu kipimo na kuondoka, ili kuondoa ile foleni iliyoko pale sasa ya mtu kuwa anapanga foleni kwenda kulipia mara arudi tena kuja kulipa. Hilo liishe kwa kutatu. Na wengine wanasema hata tutatafuta modality ya kuingiza, aidha ingie kwenye ticket, na ndio maana tuko hapa na wenzetu wanaohusika na utalii ambao ni chama cha wafanyabiashara ambao tuko nao hapa. Tumekaa pamoja tuone ni namna gani ambavyo tunaweza kuja na mfumo ambao ni rafiki na wafanyabiashara wetu, ni rafiki na watalii wetu, ni rafiki na wasafiri wetu, ambao utarahisisha na kuondoa zile inconvenience. Ieleweke tu kitu kimoja kwamba swala hapa ni la afya. Tukikosea tukasema tunaondoa kabisa watu wasipimwe ili waingie, maanake bado sio tu tutasababisha kuhatarisha watu waingie walete ugonjwa ambao tayari sisi tumedhibiti huko, lakini hata biashara zetu zitaharibika vile vile, kwa sababu kama tutavunja zile taratibu za shirika la afya duniani ambazo ndizo zinaongoza swala la afya, tukaonekana sisi hatufuati taratibu kulingana na maelekezo ya shirika la afya duniani na maelekezo mengine ya afya ya nchi yetu, maana yake ni nini? Hata sisi kama nchi tutaogopwa, watu wataogopa kuja kwetu kwa sababu wanaona ni sehemu sio salama. Kwa hiyo katika kufanya hivyo kuhakikisha nchi yetu inaonekana ni salama, lakini wakati huo huo kuhakikisha wasafiri wetu wanavyokuja hawakutani na vipingamizi. Ndio maana mimi leo niko hapa. Lakini umeona tulikozunguka, tukaenda, tukazunguka, tukaenda, tumepitia maabara ya taifa. Umeona maabara ya taifa, serikali yetu kwenye maabara ya taifa tu hapa Dar es Salaam imewekeza zaidi ya bilioni 28.
Na kama mlinisikia bungeni nikisema kwamba serikali yetu inatambua kwamba vitu vyote na kuna vimelea vya aina mbalimbali, lakini sasa hivi sisi wataalamu wetu kwenye maabara yetu ya taifa, kwenye hospitali yetu ya Kibongoto iliyoko Siha Kilimanjaro, Bugando na kwingine, vimewekwa mashine mbalimbali ambavyo vina uwezo wa kupima vimelea kwa kuangalia chembe chembe za urithi, kuangalia kwenye level ya DNA. Maana yake ni nini? Kwenye nchi tuna uwezo wa kutambua sasa katika vimelea, kama kuna vimelea tunapima, lakini sio kuishia tu kupima, kujua hiki ni kimelea gani na kimetokea nchi gani. Tuna uwezo huo wa kujua, na hiyo inatuhakikishia, ndio maana tunaendelea kuwa salama. Na hilo linawaambia Watanzania kwamba tunaposema tumejipanga na serikali inaposema imejipanga kuhakikisha chochote, tukisema hiki kinafaa, tuko salama au hatuko salama, serikali ina silaha zote za kujihakikishia huo salama. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amedeploy hela nyingi. Ukiangalia maabara hapa ndio hiyo tunasema imeingia kama bilioni 28. Ukienda Bugando zimeshafungwa mashine za bilioni 4. Ukienda Mount Meru zimefungwa mashine za bilioni 2.4. Ukienda Kibongoto zimefungwa mashine za zaidi ya bilioni 6 kwa ajili tu ya kuhakikisha tunapima na kila mahali tunayo. Tunakwenda kuja sasa kwa sababu ya kurahisishia wasafiri wetu, kwa maana tuna maeneo ya utalii, tuna watalii wanaokuja wanakwenda kwenye mbuga zetu, tuna wafanyabiashara wanaokuja ambao ni tourist, lakini wanakuja kufanya biashara, wanafanya biashara zao katika maeneo mbalimbali, lakini wakati huo huo watourist zetu wanatembelea mbuga zetu za wanyama. Moja, tunakwenda kuweka kila hifadhi yetu, tunaenda kuweka vituo vya kupimia. Lakini vile vile tunakwenda kwenye vituo vyetu kuhakikisha tunaanzisha mobile clinic, kwa maana ya kwamba tourist wetu anapokuwa anazunguka huko, kama yuko mbali na sehemu ambayo inapima, ili kumuokolea muda, mobile clinic inakwenda inamfuata, anachukuliwa kipimo, kinakuja kinapimwa, anapata majibu yake mapema. Akija kazi yake ni moja tu, kupanga mizigo yake na kuondoka. Hizo ndio hatua ambazo serikali na tumeshaanza kwa maana ya kuweka vituo ndani ya hifadhi. Tumeshafanya Serengeti, tumeshafanya Ngorongoro, tunaendelea kuongeza kwenye hifadhi, na kila mahali ambapo kutakuwepo na watu kama huo tutaanzisha mobile clinic kuboresha. Lakini niwaombe sasa watumishi wa misisi kwenye ministerial level, tunakwenda sasa tuunganishe wizara zote zinazohusika kwenye hili jambo ili tuweze kukaa tuone namna gani tuna coordinate. Lakini kwa hapa sasa kwenye uwanja huu ninawaomba kiongozi, ninawaomba uongozi wa eneo hili wajicoordinate, wahakikishe wamekuwa coordinated na kuwepo na coordinator ambaye anasimamia kila siku kuona ni nini kinachotokea na kufuatilia ni namna gani kusolve tatizo kwa wakati. Lakini hakikisheni mnaweka namba zenu pale, anapopata mtu tatizo aweze kuwasiliana na nyie mapema sana. Na sisi wekeni namba za viongozi wote. Mimi naweka namba yangu, namba yangu sasa iwekwe pale, lakini namba zenu na nyie ziwekwe pale, kila mtu acheze kwenye namba yake. Ukweli ni kwamba pamoja na juhudi kubwa na kazi kubwa mnayojitahidi kufanya hasa kwenye eneo hili letu la afya, bado nahisi mnahitaji kujiongeza. Kuna mambo mengine mmefanya kazi kubwa, mnaendelea kupambana, lakini kuna maeneo angalao mnakosea kwenye kuwa wabunifu, na hilo tusipoambiana itakuwa tunakosea. Tunaambiana ubunifu ongezeni. Mimi nimewaangalia, mimi wakati naingia ninawaangalia toka napoingia mpaka mnaponipokea mpaka tunapoenda kuangalia watu. Nimeona kwamba kwenye eneo la ubunifu na kuwa sensitive kwa wakati gani bado kuna tatizo la nyie kujipanga. Sasa tukirudi hapa tena tukikuta tatizo, sasa sisi ni mambo mengine yatatokea. Kwa hiyo tukubaliane hapa, mimi leo naondoka na kwenda Dodoma, nitarudi Ijumaa nitaenda Kia, lakini Jumapili nitakuwepo hapa. Nikiendelea kukuta the same kind of behavior, the same kind of model of operation, ina maana hamtoshi, ina maana wizara au katibu mkuu atafute watu wengine wenye uwezo wa kwenda na kasi ambao rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka. Kwa hiyo business as usual hatutaki. Tuko pamoja jamani? Ndio maana uliona ule jamaa pale alitokea anataka kama kuzuia, amepaniki. Sasa sisi tunanyooka namna hiyo. Mnanielewa jamani eh? Tunanyooka. Kwa hiyo tupige kazi namna hiyo. Na nafikiri umenisikia mtu wa Port Health. Umenisikia?
Vizuri sana. Sasa kuna mengine tumeyaona hayakuhusu wewe, mengine yanahusu uwanja wenyewe, uongozi wa uwanja, mengine yanahusu wizara zingine, na ninawaomba, haina sababu yoyote kuanzia leo. Hatutegemei mtu ambao ni mtaalamu wa afya unaenda kuhangaika na control number. Waachieni watu wa uhasibu wafanye hizo kazi, sisi tufanye hayo mambo yanayohusu afya ili kuondoa kiu mapema. Wawasibu kama hatuna wa kutosha kwenye eneo, tutafute sehemu. Kuna ofisi ya DMO, kuna ofisi ya RMO, lakini tunaweza tukawasiliana na hazina na hazina wakatuletea watu wazuri ambao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, bila sisi kushirikiana na wizara zingine matatizo mengi nayoyaona pale hayatokani na eneo lako, ni latokana na jinsi ambavyo tunatakiwa kuinterlink na wenzetu wa wizara nyingine, na tutaenda kuestablish hiyo mara moja kuhakikisha tunatoa tatizo. Asanteni.
Mheshimiwa, kuna
Moja, yes, nimesikia wengine wanasema kwamba ukipima corona nchi nyingine wanataka waje waingie moja kwa moja, lakini elewa tu kitu kimoja kwamba unaweza ukapima kule, lakini wakati unakatiza kwenye hizo nchi zingine ukawa umepata maambukizi, hata kama bado hujaugua, ukifika hapa ukawa umebeba. Ni muhimu sisi kuhakikisha tunapima, kuhakikisha unapoingia nchini kwetu uko salama. Lakini kuna mwingine atasema yeye huko kwao ameshachanja, kwa hiyo yuko salama, lakini unaweza ukabeba vimelea hata kama hutaugua, lakini unaweza ukawa umebeba vimelea. Ukibeba vimelea utapita navyo, utaenda kupeleka kwenye watu wetu. Na tunachozungumzia hapa sio usalama tu peke yake ya nchi yetu, ni usalama wa nchi yetu, lakini usalama wa wanaokuja kwetu na kuondoka, ni usalama wa kidunia, kwamba leo tukikuachia ukiingia ukileta kwetu, atakuja asiye na tatizo, alafu atakuja kuchukua kwetu, atarudi nao kule. Kwa hiyo tunachozungumzia ni usalama wa dunia yetu. Sasa na ndio maana tunasema wakati mwingine wengine wanaogopa kwa kusema tuwaruhusu tu, turuhusu tu kwa sababu ili tusiharibu biashara. Lakini unaweza ukaruhusu tu usiharibu biashara, ukaharibu zaidi, kwa sababu itakapogundulika kwamba nyie hamfuati taratibu ambazo zinafanya nchi yako iwe sehemu salama ya kutembelea, na huko huko watalii wataacha kuja kwako. Kwa hiyo tunahakikisha tuna strike balance moja, kuhakikisha wanaingia haraka iwezekano na kuhakikisha tunapunguza matatizo ambayo yanawachelewesha watalii wetu na wasafiri wetu. Lakini ya pili, kuhakikisha kuko salama, tuhakikishe tumetimiza matakwa ya Shirika la Afya Duniani, matakwa yetu ya kiafya kama nchi, lakini wakati huo huo tunatimiza matakwa ambayo hayatakwaza wafanyabiashara wetu na watu wanaotembelea nchi yetu na watu wanaotoka nje ya nchi yetu.
Na wamezungumzia pia swala la bei. Kuna namna yote?
Swala la bei hilo ndio maana tunaingia na wataalamu pale ndani. Tunaingia na wataalamu pale ndani. Moja tu, bei tu haiko kwamba wakati mwingine unaweza utakuta kuna hospitali za private ambazo zimepewa kazi ya kukusanya sample ili kuweza kupimwa baadaye kwenye maabara ya taifa na kwenye maabara zilizoko kwenye maeneo yao, lakini na wao wanaongeza bei fulani ya kukusanyia ambayo inamuongezea mtu wetu bei. Hiyo ndio mambo ya sisi ambao tunataka kwenda kujadili. Unaweza ukasema unaanzisha mobile clinic, lakini baadaye kuna bei zingine zinaongezeka huku. Ndio kitu ambacho nyie mkiondoka tunaenda kukaa na wataalamu kuhakikisha hayo mambo yote tumeyaweka salama. Najua kuna watu wengine wanasema hiyo dola 25 ya kuingia ya kupima nayo ni wanaiona kama ni tatizo. Nayo hayo ndio tunaenda kuyajadili. Tumesoma, ndio maana utaona kabla ya sisi kwenda kukaa nimezunguka KIA, tumesikiliza wafanyabiashara, ndio maana tuko na dada yangu hapa. Lakini Arusha tulikutana na wafanyabiashara utalii, na baada ya hapo tutakutana na wenzetu wa tasnia ya utalii na wengine walioko kwenye biashara mbalimbali. Tutajadiliana, tutafika conclusion ambayo mwisho wa siku, kwa sababu lengo ni moja, tuendelee kufanya biashara kama nchi, tuendelee kuboresha utalii wetu, lakini nchi yetu iendelee kuwa salama kama ilivyo salama sasa.
Na ulizungumzia swala la maboresho ya maabara yetu ya taifa. Na serikali ina mikakati gani katika kuboresha maabara zilizo katika vituo vyetu vya afya, hospitali za kanda, kuhakikisha kwamba huduma za maabara zinaboreshwa ili wasije kwenye hospitali za rufaa na kuja kutafuta matibabu kule vijijini?
Ya, ndio maana utasikia leo Mount Meru ni hospitali ya mkoa. Utaona zimepelekwa mashine za bilioni 2.4. Juzi tu hapa. Leo kule Bugando Kuna mashine za bilioni 2 ambao ni sawa na hizi hapa zilizoko kwenye bilioni 2, ziko mbili za bilioni 2, kwa hiyo ni bilioni 4. Ina maana sawa na hizi ambazo ziko hapa kwenye maabara ya taifa. Ukienda KCMC hivyo hivyo, ukienda kanda ya Mbeya hivyo hivyo. Kwa hiyo serikali inaendelea kuboresha, na kumbuka sio tu swala la kuweka vifaa, lakini ni swala la kuwa na bongo zenye uwezo wa kuona kile tunachotaka kukiona. Kwa hiyo it's little bit tricky.
Aya, naitwa Susan Mashibe, mimi ni mwakilishi wa sekta ya utalii na maliasili katika bodi ya Tanzania Private Sector Foundation. Kwa kweli aliyoyasema Mheshimiwa Waziri yametufurahisha sana sekta ya utalii. Changamoto mojawapo iliyokuwepo ni jinsi ya kuwafikia watalii wetu au watalii wetu kupata huduma ya kufanya kile kipimo cha korona kabla hawajasafiri. Ilikuwa inawalazimu wasafiri waache utalii waje mjini ili kupima alafu warudi, lakini sasa hivi serikali imehakikisha kwamba huduma itawafuata kule walipo, na sasa hizi tunaingia kwenye high season. Ndio mara ya kwanza tangu gonjwa la korona limeanza tunaanza kuona wageni wengi wanaingia kwenye vivutio vyetu vya Serengeti. Kwa hiyo ni vizuri na sisi wadau wa utalii na serikali tukajipanga kuwapokea vizuri ili wasisumbuke kabisa na shughuli za kupima. Tunashukuru sana serikali.
Asante sana.